The life only on earth, to spend on earth. Maisha ya kuweza kuwa na maisha mazuri duniani tu hapa hapa. Baada ya kumaliza ukifa and everything is over. And the word of God can give you internal life. Internal life ni maana kwamba unaishi hapa, praise hallelujah, na kwa yale ambayo Mungu alikusudia uwe nayo, praise hallelujah, na unakwenda kuona nini umilele, kama ilivyokuwa kwa Ibrahim, praise God, hallelujah. Ibrahim Mungu alimpa maisha na baraka zake zilikuwa za umilele, praise God, hallelujah. Alienjoy hapa na alikuwa tajiri hapa, praise God, hallelujah. Are we together? Alikula vitu vina kumiliki hapa na mbinguni akaingia. That's a life we need as a Christian. Hayo ndio maisha ambayo nini wakifanya tu nini? Tunahitaji. Not only life here. Praise God. Most of people, they are praying for just to have money, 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 money for this life, for this world. God can give you. Praise God. That's why he said just one thing. As some of the purpose to perform miracle in many cities, ilikuwa ni kwamba hawa watu wapokee muujiza, wampokee Kristo, wamwamini, waweze kuwa na milele ndani. Lakini baadaye walipata uponyaji, lakini they refuse the internal what? Life. Praise God. Ndio kwa maana kwanza Yesu anaanza kuikemea ile miji ambamo alifanya nini? Miujiza mingi. Akasema light hiyo miujiza iliyofanyika. So you to get a miracle, there's something easy, it's free for you. But the purpose of the miracle is to shape you. Praise God. To renew your mind. Praise God. Kwamba okay, the miracle worker is working. Praise. Inatakiwa uwe na miujiza wa milele. Praise God. So muujiza to spend on this world. Are you hearing me? That's not miracle. Alikataa akasema kwamba akaanza kuikemea ile miji ambamo miujiza ilifanyika nini? Ndani yake. Akasema light kama miujiza iliyofanyika miji ya Naftali, si wapi, si wapi, Bethsaida, praise God. Akasema ingefanyika Sodoma na Gomora wakati ule, wangetubu hawa watu. Are you hearing me? Praise God, hallelujah. Are we together? Asema wangetuma na nilifanya ile miujiza mingi kiasi kwamba watu wa Sodoma na waliokuwa ni waovu kupita maelezo. Praise God, hallelujah. Light kama wangeona miujiza ni hakika wangetubu na hii miujiza ingekuwa ni ya umilele. It's not about life. It's not about car. You are driving car and inside your car, do you have internal life? You are living a best house. Do you have internal life in your best house? That's a question. You have a good farmer, you have a good business, your biggest shop. Do you have internal life in your shop? You have a lot of money, una pesa nyingi. Je, katika pesa uliyokuwa nayo kuna umilele the way you see? Praise God. Kwa sababu hata kwa watu ambao ni malecturer, watu ambao wanafahamu kabisa kwamba usomaji wako ndio unakuambia mtihani wako utakuwaje. Kama utafaulu utafanya au utafanyaje? Utafeli. Is it true? Unakuambia kabisa. Praise God. Your attention kwenye kusoma somo fulani, kama ni PCM, si PCB, praise God. Unakaa unasoma, ndio utakwambia kabisa, focus yako itakwambia mimi nikienda kufanya mtihani, nitafanya mtihani na nitafaulu kwenye mtihani. Praise God, hallelujah. Are we together? So, okay, you are driving a nice car. Yes. V8. You have a nice Premio. You are driving in your Premio, in your Brevis. Do you have internal life there? Praise God. Oh, you just have life. Praise God, hallelujah. That's why when you read the book of Matthew 11, praise God, hallelujah, I think verse 20.
Nasoma katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, ndipo akaanza kuikemea miji ile ambamo ndani yake ilifanyika miujiza, miujiza yake iliyo mingi, kwa sababu haikutubu.
Are you hearing me? See. Anasema kwamba you are a child of God. Praise God, hallelujah. The miracle is not a problem. Muujiza sio tatizo. Lakini je, katika muujiza uliopata unakuambia nini? Je, uko tayari kubadilika? To change. Praise God, hallelujah. Ulikuwa unaumwa, wewe ni mlevi. Are we together? Kwa nini? Wewe ni mlevi.
Ukaombewa, ukapona. Baada ya kupona, je, umechukua hatua gani? Are you remain there or you change? Lengo la wewe kuponywa ugonjwa uliokuwa nao wakati ni mlevi ni kwamba Mungu anataka kuambia kwamba yupo. Yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu afanyeje? Yanawezekana. Je, unachukua hatua gani? Anasema ilifanyika miujiza mingi kwa watu waliokuwa walevi na wazinzi. Praise. Lakini lengo la ile miujiza ni kwamba hawa watu Mungu alikuwa amefanya vile vitu ili kwa nini? Watubu. Praise God. Are we together? Waweze kwa nini na umilele. Praise God. Hallelujah. Are we together? All of us, we know our background. Pray. There are some things happening. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vilitokea kwenye maisha yetu. Praise God. Hallelujah. Ikafika hatua tukasema, this is God. This is what? Ukaamua kuchange moja kwa moja, now I follow Jesus. Lakini wao pamoja na miujiza waliokuwa wameipata, afanyeje? Walikataa kutubu, wakachukua miujiza ya pesa. I see million of money in your account. Amen. Are you hearing me? After getting those money, baada ya kupata hizo pesa, praise God, unakwenda kuzifanyia nini? Nini unakufanyia? Praise God. Anapata hizo pesa, anaendelea kuishi maisha nini? Yale yale. Ndio maana kama upo kwenye familia hii, we are dealing about the internal life. Kama upo kwenye hii huduma ya Power of God Family Ministry, sio huduma ya kinabii kama huduma zingine. Tamanio la moyo wangu ni kuona kwamba unakuwa na maisha ya hapa na ya umilele. Nothing else. Are you hearing me? Kuna raha gani kumhubiria mtu na kumwombea mtu, kumtolea unabii na akapata maisha ya hapa tu asione umilele? Kuna raha gani? What the joy? What the joy? Neno la Mungu na maisha haya mawili. Yeye ni Baba. Amesema huwapa wema nini? Na wabaya. He's a good God. Unaweza kuwa ni mlevi ukawa mzinzi ukaenda. Mimi maisha yangu ni magumu. Mimi naumwa kweli hivi. Sasa ukasaidiwa. Who created you? God himself. Are you hearing me? Are we together? Ndio maana hauwezi kukaa mbali na Mungu. Praise God, hallelujah. Hata alipokuwa Yona amekataa kufuata maagizo ya Mungu, praise hallelujah. Anasema hata alipokuwa watu wamemtupa, anasema aliandaa samaki akameza Yona. Samaki akaenda naye kukaa chini kabisa kile cha bahari, lakini bado Mungu alimuona. Kwa nini? Kwa sababu picha na sura ya Yona ilikuwa ni mfano wa Mungu. Ndio maana alikujua wewe hata alipokuwa mlevi. Praise hallelujah. Ndio maana alikujua, anasema hata giza kwake ni mchana. Praise God, hallelujah. Are we together? Giza hajafichika nini? Wala kuzimu hajafanya nini? Mbele zake. Ulipokuwa ukizini, ukifanya uongo, ukidanganya, ukilewa pombe, alisema wewe ni wa kwangu. Wewe ni wa kwangu. Wewe ni wa kwangu. Wewe ni wa kwangu. Leo yuko ndani ya nyumba ya Mungu. Praise God. So hiyo kazi ameifanya Mungu, praise God, kupitia Bwana Yesu Kristo ameifanya kazi ya kutoa kwa kuwepo na kuleta kwenye nyumba yake. Kazi yako ni kumaintain, yani kutunza nafasi uliyokuwa nayo ya wokovu aliyokupa. Ndio maana nakuja watu kwenye familia hapo, nakuja, unasikia mnapiga simu, Prophet Sanga, mimi nakuja, nataka nione na wewe. Afika tu, unaona mtu kule ana shida kweli kweli. Ndani Mungu anasema ni mimi nimemleta. Msaidie. Hajamleta ili umwambie wewe mbona mlevi wa pombe? Mbona Mungu anasema msaidie. Huyu naye ni wa kwangu. Amesema ninao kondoo wengine lakini sio wa zizi hili, wapo nje. Praise God, hallelujah. Are you hearing me? Kuna kondoo wengine ndani ya zizi hawapo, wapo nje. They will come back here. Praise God, hallelujah. Are you hearing me? Na wewe pia ulikuwa huko nje. Praise God, hallelujah. Bwana alisema kwamba nyinyi mnafikiri mko peke yenu, ninao kondoo wengine ni walevi, wengine ni wazinzi, wengine ni wadada, lakini time will come they will join you. That's why he did not send, hakututuma tuhukumu. Are we together? Afanyeje? Hata ukimhubiria mtu dhambi miaka 100, kama sio muda wa kurejea kwa nyumba ya Mungu, hatarejea. Kuna wengine mmeingia kwa nyumba ya Mungu bila hata kuhubiriwa.
Sanga tu, mimi makanisa ya kilokole mimi sitaki hata kuyasikia. Mimi busy zangu na nini kule jezi yangu. Kenda asubuhi kusali zako, sanga umetoka shughuli zako. Sasa hizi umeweka zako bichi sasa unafanyaje? Unakula kipupwe. Lakini Bwana akasema, ninakwambia muda unakuja uko mbele yako. Maana wewe ni kondoo wa nyumba yangu. Utakuwa unakaa toka asubuhi mpaka saa 12 jioni ibadani. Praise God. He shifted you. This is our God. Praise God. Hallelujah. Are we together? Ndio maana niliwaambia watu wangu nikamwambia, who give you a message?